Narok imetangaza mpango wa kuajiri zaidi ya wahudumu wa afya 200 kufuatia kuapishwa kwa Collins Saruni kuwa afisa mkuu mtendaji na katibu wa bodi ya huduma za umma ya kaunti. Gavana wa Narok Patrick Ntutu ametoa tangazo hilo wakati wa hafla iliyofanyika katika bunge la kaunti ya Narok na kusema serikali ya kaunti itashirikiana na bodi ya huduma za umma kuhakikisha mchakato wa ajira unafanyika kwa uwazi, haki na kwa kuzingatia sifa za waombaji licha ya changamoto za bajeti. Ajira hizo zinatarajiwa kuboresha upatikanaji wa huduma za afya na kuimarisha utoaji wa huduma kote Narok.
Collins, I congratulate you because the hard work, the dedication you've applied in this house while you're doing your duty took you around, brought you back to this house for vetting, brought you back to this house for approval, and you are back for the third time to this house for swearing in.
This occasion is not merely about assuming office. It is a solemn commitment to uphold the Constitution, serve with integrity, and place the interests of the people of Narok above all. To Mr. Saruni, I encourage you to provide a professionalism, leadership in strengthening our public service, ensuring that merit, accountability, and efficiency remain the hallmark of our county administration.